Haleluya, haleluya. Bado sijashikia. Haleluya, haleluya. Ni neema ya Mungu tu kwamba tunaweza tukakutanika pamoja, tukakusanyika, tukapata muda wa kusifu, tukapata muda wa kuabudu. Na wakati mwingine ni mpango wa Mungu, kwa sababu mtumishi alikuwa Kidamali huko, imenyesha mvua na pikipiki aliacha hapa. Na kila anapofikiri kuja kwenye neno hapa lazima mvua ifanye nini? Inyeshe, ili tupate muda wa kuabudu na kusifu. Kwa hiyo naona tumepata muda wa kuabudu, lakini sio kuabudu tu, ni kufanya mazoezi ili kupunguza mafuta kwenye mwili. Amen. Amen. Kwa hiyo hakuna kazi ya hasara, kila kazi ina faida yake. Basi mwambie mwenzako hongera kwa kuabudu na kusifu. Naomba nisome neno la Mungu ambalo nitafunga. Baada ya kufunga nitamwacha mtumishi aendelee, lakini kuna mambo machache nafikiri tunaweza tukayaweka vizuri. Kwanza, jambo la kwanza ni washukuru sana washarika wote wa mitaa yote minne kwa kushiriki vizuri kwenye semina. Uzuri wake ni kwamba ninafahamu kila mtaa walikuwa wanakuja watu wangapi. Sio kwamba sijui, kila siku najua. Na ninafahamu ambao walikuwa hawaji, ninawajua. Kwa hiyo sina mashaka na hilo. Nikisema nawashukuru, kuna wengine leo ni mara yao ya kwanza, kuna wengine wamekuja mara moja ambayo itakuwa ni leo, lakini all in all tumepatana dinari. Bwana Yesu apewe sifa. Malipo ni leo. Kwa hiyo kila mtu atalipwa sawasawa na ujira wake. Lakini jambo la pili ni washukuru praise team kwamba mmekuwa kwenye jambo hili, na unajua ibada ni kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninajua, na kwa sababu hata mimi ni mwimbaji ninafahamu kwamba kuna wakati mwingine mnaweza mkatumia muda, mnaweza vitu vya kwenu vikapumzika kidogo, lakini ninawashukuru na Mungu awabariki. Naomba tuwapigie praise team kwa mazito matatu. 1 2 3. Hayo sio mazito matatu. Tunafanya hivi. Mnapiga matatu, tunaanza tunapiga matatu kwa maana ya matatu matatu. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Haya, mtihani huu tujaribu 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Amen. Asante sana. Baada ya hapo naomba niwashukuru sana viongozi wa idara ya uinjilisti na misheni. Naomba usimame Jenuri pamoja na Mwinjilisti Bembe, nafikiri ana udhuru kidogo, sidhani kama atakuwa ameshafika, lakini alikuwa mahali kwa jambo maalum. Naomba kwa niaba niwashukuru sana. Mungu awabariki sana kwa kuorganize na tumeona utukufu wa Bwana. Amen. Hawa tuwape mazito matatu. 1 2 3, wa wa wa. Amen. Ni matatu tu yanatosha, sio yale matatu matatu. Baada ya hapo naomba kipekee ni shukuru ofisi ya usharika kwa ujumla wake, si wachungaji na wote kwa kuorganize jambo hili. Watu wengine walikuwa mbona mchungaji hata kusema useme. Wakati wa Bwana ulikuwa wa kusema haujafika. Sasa leo ni wakati wa kusema. Amen. Ni washukuru. Na sisi hebu mtupongeze kwa mazito matatu. Matatu tunapiga wa wa wa. 1 2 3. Amen. Baada ya hapo kipekee naomba nikushukuru sana mdogo wangu, rafiki yangu Ima. Nilipata shida kidogo kwa sababu sija kutokea na kuona tu kwenye mitandao ukihubiri, lakini nilikuwa sija kutokea ukihubiri. Lakini chakula ulichotuletea sina mashaka nacho. Na mimi nikisema nasema kama mwinjilisti, nasema kama mchungaji, nasema kama mwalimu. Chakula ulichotuletea sina mashaka nacho. Kweli Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi nasimama hapa kwa kujidai leo. Nikisema najidai kweli. Ile siku kama ningesimama siku ya kwanza, kwa sababu nisingejua kinatolewa nini. Lakini mpaka hapa tulipofika nimeona kwamba Mungu alikuandaa na Mungu amekutumia, na ninaamini mbegu uliyoipanda itaendelea kuota. Mungu akubariki kwa utayari wako kabisa. Mungu akubariki. Unajua tulikuwa tunamleta Joel, baadaye tukaenda kwa Kidago, baadaye tukaja kwa Ima, na nilivyompigia simu zilizofuata simu ni kumwalika aende kwenye nini. Sasa na mimi nikawa nimefaulu mapema. Wa kwanza akawa amelamba jokeli. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na tunakuombea.
Wakati mwingine tunakaribisha karibu, nitaendelea kukutumia kwa sababu bado tunakuhitaji. Baada ya kusema maneno hayo, ninaomba nyie mliofika siku zote tangu siku ya kwanza mpaka siku ya leo, naomba tuungane na wale ambao hatukufika kwa pamoja wote kanisa tujipongeze kwa mazito matatu, 1 2 3. Asante sana. Lakini pia ninakumbushwa kwamba kwaya zilishiriki, kwaya zote. Kuna kwaya sijaziona. Sasa sijui kama mimi nilikuwa sipo. Sasa ngoja hilo niliache kwa sababu lisinichukulie muda ili tule neno la Mungu. Lakini kuna kwaya sijaziona. Na sababu nawafahamu viongozi wao nitauliza ilikuwaje. Na niwashukuru kwaya kwa kujitoa na kujitolea. Mungu awabariki sana na Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Baada ya kusema maneno hayo, naomba nisome neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana sura ile ya pili mstari mmoja tu. Nitasoma mstari wa 4 na wa 5. Naomba tusimame. Injili ya Yohana sura ile ya pili mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Umetupa fursa ya kukaa kwenye bonde hili la Kigamboni kutafakari na kubadilishana mawazo kwa njia ya neno lako la uzima. Kuna wakati tunapoanza nafsi zetu zilichoka, mioyo ilichoka, akili zimechoka, miili imechoka. Lakini neno lako kupitia mtumishi wako Emmanuel Fungo limetuburudisha, limetuhuisha, limetujenga, limetutumainisha kwamba Mungu, tumaini lako ni kubwa kwetu. Na kwa njia hiyo naomba wabariki watoto wako, tubariki sisi sote katika jina la Yesu. Amen. Naomba tukae. Na mambo matatu naomba nizungumze. Jambo la kwanza, kusikia. Ni kufanya nini? Umesikia nini? Na jambo la pili, umesikia kutoka kwa nani? Ujumbe wowote na taarifa yoyote utasikia. Na mwalimu mwanzoni alisema Adamu na Hawa walisikia sauti ya Bwana Mungu, si ndio tulisema? Umesikia. Jambo la pili, umesikia kutoka kwa nani? Jambo linaloambatana na kusikia ujumbe wote ili uwe na maana unatoka kwa nani? Leo niliwauliza watu wa Wilolesi, nilikuwa Wilolesi leo. Nikawaambia kama hivi tulivyokaa hapa, nyinyi mliokuja na magari, dada yangu Loda, mmekuja na gari hapo nje, sijui na Neema kama mmekuja nayo. Ghafla akaja mtu akasema gari uchukue. Yaani mtu amekuja tu uchukue gari yako, inatakiwa iondoke. Yale maelezo mliyaona yalivyo. Nendeni mkamchukue punda mumleteni. Wakiwauliza Bwana anafanya nini? Wangapi wangekuwa tayari kutoa huyo punda? Eti muhimu rafiki yangu. Kwa sababu aliyewatuma sio mwenye punda. Waliotumwa sio wenye punda. Na waliotumwa hawamjui mwenye nini? Mwenye punda. Wangapi wangekuwa tayari kufanya hilo jambo? Kuna mtu angeweza kufanya hilo jambo? Ingekuwa ni ngumu kabisa. Kwa hiyo umesikia kutoka kwa kilichowafanya watekeleze mahali waliposikia taarifa. Na kwa njia hiyo taarifa ilikuwa imebeba nguvu ya aliyetoa nini? Taarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye semina tumesikia. Tumesikia kutoka kwa nani? Tumesikia kutoka kwa Mungu kupitia kinywa cha Emmanuel Fungo. Baada ya hapo tunatumwa, tutamkuta punda amefanya nini? Amefungwa. Tabia ya watu wa Nazareti alikozaliwa Yesu, hawakuwa na usafiri mwingine, ilikuwa ni punda. Punda wakati ule, miaka hiyo, ilikuwa ni Hama au Benz leo. Watu Wenye umri mkubwa hapa mtakumbuka kwamba trafiki barabarani walikuwa wanasimama wanakagua basikeli kama ina stika ya 500 au 1000. Mnakumbuka sio? Kwa hiyo tunapozungumza punda ni thamani. Sio leo unasema punda. Ilikuwa ndio usafiri wa kutokea mjini. Ukiwa na harusi utabeba. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha thamani sana. Umesikia kutoka kwa nani? Lakini jambo la tatu la mwisho ni kutii. Mtumishi hapa amefundisha mambo mengi sana, na mimi nimemsikiliza. Na kazi yake ni kupanda, amepanda. Mwenye kukuza ni nani? Lakini Mungu ili akuze anategemea aina ya mbegu iliyopandwa kwenye moyo wangu na moyo wako wewe. Sasa mpaka atakavyokuja wakati mwingine tumuite kwenye sana, sasa yule mtumishi bwana alituhubiria kweli kweli. So what? Baada ya kukuhubiria umefanya nini? Umetafsiri neno hilo kwenye maisha yako ya kiroho, ya kimwili na kiuchumi na kisiasa na ya kiutamaduni, au umebaki na historia? Mwisho, kuna jambo linashangaza kidogo ambalo nimelisoma hapa, maelekezo ya Yesu kwa mama yake na maelekezo ya mama yake kwa Yesu. Mama Yesu anamwambia mama yake, anamuuliza tuna nini mimi na wewe? Alafu mama yake anatoka anaenda anawaambia watumishi wake, watumishi wa Yesu, sio watumishi wa yule mama, lolote atakalowaambia fanyeni. Ndugu zangu wapendwa, kazi ya usharika ni kuorganize na kuandaa semina kama hivi. Lakini bahati mbaya hatutalazimisha kila mtu lazima alipokee hilo neno, aliishi hilo neno. Swala la kuliishi na kulitenda neno ni jambo la wewe. Jambo la kuja kusikiliza ni la wewe. Na kuna wengine hawana sababu hawajaja. Hatuwezi kuwafunga wala kuwahoji. Lakini Mariamu anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa nini? Limetoka wapi? Hiyo taarifa imetoka wapi? Imetoka kwa Yesu. Na mimi nawaomba, leo ni siku ya mwisho ya semina. Siku ya mwisho kunakuwa na vitu vingi. Na leo mtumishi atahitimisha. Mwambie mwenzako, fungua moyo wako. Nitashukuru sana na itakuwa ni baraka hata kwa mtumishi na kwa usharika wetu kama kila mtu atayaishi mafundisho haya na kuyatafsiri kwenye maisha. Alitaja maeneo kama manne hivi. Eneo la kwanza, maisha ya kimwili. Eneo la pili, maisha ya kiroho. Eneo la tatu, maisha ya kiuchumi. Eneo la nne, maisha ya kisiasa. Eneo la tano, maisha ya mahusiano yetu. Nafikiri nitakuwa nimejitahidi, sio mwalimu mzuri, lakini nimejitahidi kutafsiri alichojaribu kufundisha kwenye wiki hili lote. Sasa amesema vitu vyote vinapatikana kwenye nini? Kwenye nini? Baada ya kusema maneno hayo, Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu awatie nguvu. Sijui viongozi kama kuna tangazo. Kama hakuna tangazo, kuna tangazo la muhimu. Praise team na vikundi vya maombi mtakapokuwa mmemaliza mtabakia hapa. Kama hakuna jambo jingine, naona watu wananitazama sasa, wewe mtumishi umesimama hapo na tucheleweshia mhubiri wetu. Sasa na mimi naomba nisiingie kwenye huo mgogoro. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nitangaze kwamba nina airisha semina hii ambayo tumefanya tangu Jumapili tarehe 26 mpaka tarehe leo tarehe 2, na ninaomba nitangaze kuiahirisha. Utakapokuwa umetoka hapa, basi Mungu wa mbinguni akubariki kutoka na kuingia kwako, bariki familia yako, bariki uzao wako, bariki kazi yako ya mikono, lidake neno la Mungu, nenda ukaliishi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Praise team. Jamani, huyu hatujampa ile zawadi ya mazito matatu. Sasa naomba tumpe zawadi ya mazito matatu. Huyu tutafanya hivi, tunaanza matano, tunakuja manne, tunakuja matatu, tunakuja mawili, tunamaliza moja. Ikawa asubuhi. Unajua sisi Wahehe kumsifia Mkinga ni jambo gumu kweli kweli. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo naomba, sina namna, itabidi tujitahidi tumsifie Mkinga. 1, 2, nimesema tunaanza mangapi? Yanakuja manne. Haya. 1, 2, 3, naanza 1, 2, 3, 4,
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa vyombo tuiongezee maiki nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si unaweza ukaongezea makofi mengine kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Haleluya. Nichukue nafasi na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwa na sisi tangu Jumapili mpaka leo. Utafikiri tu ni kama tumeanza jana, lakini wiki ndio imekatika. Imekuwa ni wiki ya mkimbizano sana. Asubuhi leo kijana wangu alikuwa ananiambia, baba, bora semina tu tukiwa tunafanya mbali, waga unapata nafasi ya kupumzika. Kwa sababu nikiwa hapa asubuhi kazini, jioni tunakutana kwenye semina. Na leo Jumapili, kwa mujibu wa zoezi tulilokuwa nalo la kiserikali, nilikuwa natakiwa kuingia kazini toka asubuhi. Kwa ndio maana baada ya ibada tu sikutaka hata kumwaga mwinjilisti wala mchungaji, nikasema nikiaga watanichelewesha. Nikaenda kikazini, lakini namshukuru Mungu tumefanya utukufu kwa Bwana. Amen. Wangapi wanabarikiwa na watu wa Praise and Worship? Ninaomba tuweke program, tununue mic. Bwana asifiwe. Haleluya. Tununue nini? Mic. Kuna kosa moja linafanyika, nalisema leo kwa sababu ni siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Mic zinazotumika madhabahuni hazitakiwi kutoka mpaka ibada imeisha. Bwana asifiwe. Sasa zinalazimika zitoke kwa sababu ya uchache wa nini? Wa mic. Sawa eh? Yaani kama tumetenga maiki moja ikae pale, huku hata kama iko moja mko 20, tumieni hiyo moja. Ile ya kule kwenye madhabahu msiishushe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda maeneo mengine watu wa praise hawaombi maiki kanisani kwenye usharika, ni wao tu wanajiorganize, wanaenda wananunua. Mbona zinauzwa 150,000, 200,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wanataka mafundisho, I don't know kama wamejiandikisha, watakao kuwepo basi watapewa, ambao watakuwa wameyakosa. Kama una kifaa chako ni kipya, unakiamini vizuri, kilete. Mafundisho yako tayari. Ambayo hayako tayari ni ya saizi tu, mpaka ya asubuhi yako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ya saizi tu ndo hayako tayari, kwa sababu yanaweza yakawa baada ya kumaliza hapa kufundisha, baada ya masaa mawili ndo yanaweza kawa yako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujui tukiachana hapa tutakuja kuonana lini, zaidi zaidi tukutana barabarani kwenye kuzitafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu awabariki sana kwa kutualika. Tumefurahi kuwa na nyie. Utukufu wa Bwana uwatunze na ile neema ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nimeona Mungu akinisukuma nikiseme kwanza kabla ya kuendelea pale niliishia jana. Kile kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Ezekiel sura ya 16 ni mstari tuliusoma siku za nyuma hapo. Anasema, useme Bwana Mungu, mstari wa 3, useme Bwana Mungu awaambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Bwana asifiwe. Asili yako ya kuzaliwa kwako kwatokana na, alafu akamweleza kabila za wazazi wake, ya baba yake na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikuwa ana shida, anajaribu kuishughulikia shida alionayo. Mungu anamwambia tatizo lako ni asili ya kuzaliwa kwako. Alikuwa na shida gani? Ule mstari wa 45 anasema, mstari wa 45, hiyo 16 45, anasema wewe ubinti ya mama yako. Mnisikilize vizuri sana.
Wewe u binti ya mama yako amchukiae mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Bwana asifiwe. Sijui kama umeelewa kinachoendelea hapo. Huyu ndugu ana changamoto kwenye ndoa yake. Hampendi mume wake, hapendi watoto wake. Huyu mama, Mungu huku mwanzoni anamwambia hivi, shida yako hiyo, tabia ulionayo sio yako, inatoka kwa wazazi wako. Wazazi wako wanaonekana nani? Baba yako Mwamori, mama yako Muhiti. Hakuelewa. Huku mbele anakuja anamwambia wewe ni binti wa mama yako. Mama yangu alikuwa na tabia zipi? Mama yako alikuwa anachukia mume wake na watoto wake. Maana yake nini? Mama yako alikuwa anakuchukia wewe. Kwa hiyo na maumbu yako mliozaliwa pamoja na wao wanawachukia waume zao na watoto wao. Nini? Asili ya kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa kile kitu nilikuwa nakuelekeza kuhusu maagano, ya kwamba kuna vitu vimetoka sehemu vinakuja kiagano kutokea kwa wazazi wako. Ziko tabia utakuwa nazo zinatokana na vile wazazi wako walivyokuwa, zinatokana na vile umelelewa. Tunaenda sawa? Na ndio maana tabia huwa zinakaa kwenye mitaa tunayotoka. Ndio maana mtu yote aliyekulia Ipogoro ukimwona hafanani na aliyekulia Mawelewele, hawafanani tabia, hawafanani kila kitu. Tunaenda sawa? Ukienda mtu aliyekulia Kihesa hatafanana na mtu wa Ilolesi. Tunaenda sawa? Kwa kuna tabia ambazo ni za eneo unazibeba. Sawa? Kwa kuna vitu ukitaka kuanza kuwaombea watu, nataka kuombea watoto wako, nataka kuombea mke wako, nataka kuombea mume wako, kuna tabia anazo, nenda alikulia wapi, shughulika na ile roho iliyoko kwenye lile eneo la alikokulia, itakusaidia sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, umeolewa na mtu ni mlevi sana, alafu nauliza huyu mwanaume mbona mlevi? Kwa mfano alikuwa anakaa hapa Iringa, mbona ni mlevi? Anakuuliza kwani amekulia wapi? Ipogoro. Sasa unashangaa nini? Kwa sababu Ipogoro ilibatizwa jina IPP, Ipogoro pika pombe. Na wale wa zamani, sio zamani sana, sio kwamba mimi ni wa zamani sana, bado mimi kwanza mtoto mdogo sana, wanafahamu Ipogoro ndio ilikuwa inanywesha pombe mji wote huu wa Iringa. Tuko sawa? Unaolewa na mwanaume ni msumbufu, anatamani kukuwasha makofi kila wakati. Amekulia wapi? Kitanzini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Unaolewa na mwanaume ambaye tabia zake ni muhuni ila anajificha. Kakulia wapi? Gangilonga. Alafu unaolewa na mwanaume haeleweki, hana hela, maneno mengi, jeuri sana. Kakulia wapi wewe? Kihesa. Unanielewa vizuri? Umeona hizo tabia za maeneo? Ndio hicho nikuonyesha hapa. Kwa wakati mwingine unakaa mawelewele, tabia ya mawelewele ni ipi? Anza kuwatenganisha wanao na hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Siku moja nilikuwa na Muomba Mungu kuhusiana na mtoto wangu wa kwanza anaitwa Benaya. Wakati naomba, sasa kuna tabia nikawa nashughulika nazo zilizowahi kuwa za kwangu zisiende kwake. Afu Mungu akaniuliza, wewe umekulia wapi? Nikamwambia Ipogoro. Akaniambia, Benaya anaishi wapi? Iringa. Sehemu gani? Kitwilu. Nauli kutoka Kitwilu mpaka Ipogoro ni shilingi ngapi? 500. Akaniambia kwa hiyo 500 ndo mpaka wa mtoto wako. Mimi sijui kama unanielewa. 500 ndo mpaka. Kwa akipata tu 500 yuko Ipogoro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka nikaanza kuweka program za kusema sasa Mungu nisaidie hata nihame tu Iringa sasa kaa. Tafikiri nimefungiwa super glue hapa. Siku nyingine nikawa nawaza nikamwambia watu, sasa mimi mtoto wangu akisema nenda kumsalimia bibi yake akiwa na 500 kashafika kwa bibi yake. Anatakiwa unaanza kuwaza mwezi huu mtoto ataenda likizo, tutafute kwanza nauli, maana nauli karibia 200,000 300,000 ya kwenda tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa. Point yangu ni nini? Uone hivyo vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi anaongea hapa, alipoeleza habari za punda, nikakumbuka siku moja Mungu alinifundisha kitu, akaniambia huu mstari ulikuwa sijawahi kuona kwenye Biblia. Ile punda ile Yesu alipanda, kumbe ilikuwa ya kwake. Bwana asifiwe. Ni ya baba yake, ni ya kwao kwenye ukoo wao. Kwa hakukosea. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49, wakati mzee Yakobo anagawanya urithi kwa watoto wake na kuwatamkia baraka, Yesu amezaliwa kutoka kwenye uzao wa Yuda, si ndio? Yuda ndo aliambiwa habari za punda. Biblia inasema hivi, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Wana wa baba yako watakuinamia. Anaambiwa Yuda haya maneno. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu amepanda, aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye. Nani? Yesu, mwenye miliki yake, ambaye mataifa watamtii. Huo ni Yuda ndo anaachiliwa hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Punda wake, atafunga punda wake. Kwa alienda kuchukua punda wake, hakuiba punda wa mtu. Haleluya. Ndio maana nasema wakiwauliza wenyewe waambieni tu Bwana ana haja naye. Maana yake nini? Mwenye mzigo wake anataka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Jana wakati nakufundisha nilikueleza vitu kadhaa kuhusu sadaka. Nataka niongeze pointi chache leo alafu zitusaidie kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu, ziko sadaka za aina nyingi. Kuna sadaka unaileta kanisani, kuna sadaka unampa mchungaji au mtumishi yeye kama yeye, na matokeo yake ni tofauti na sio kosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kazi yangu kukufundisha ipi unapeleka kwa mchungaji, hiki ipi unaleta hapa, hiyo sio kazi yangu. Tuko sawa eh? Kazi yangu ni kukufundisha uhusiano wake. Sadaka inakuunganisha na Mungu anayepokea hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Nilishakueleza pointi mbili. Nilikueleza Mungu anakaa katikati yako. Pointi ya pili jana nilikwambia sadaka inakusaidia kusema kile ambacho wewe huwezi kusema. Pointi ya tatu, sadaka inakuunganisha na Mungu anayepokea hiyo sadaka. Kile kitabu cha Kutoka sura 29 mstari kuanzia 42 anasema itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, malangoni pa ile hema ya kukutania, Mbele ya Bwana. Hapo nitakapokutana nanyi. Hapo nitakapokutana nanyi. Wakati wowote unapopeleka sadaka, ile sadaka inayoletwa kwenye hema ya kukutania, Mungu anachofanya anakutanishwa na wewe kupitia hiyo sadaka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kama tukija kanisani na sadaka, tunapoleta sadaka kwenye hii madhabahu, tunakutana na Mungu anayepokea hizi sadaka kwenye hii madhabahu. Tunaenda sawa? Maana yake nini? Kama umekuja kanisani na hujaleta sadaka, hautakutana na Mungu. Utakuja kama ulivyokuja na utaondoka kama ulivyokuja. Nani anakutana na Mungu aliyekuja kanisani? Ni yule ambaye alinyanyuka kwa kiti yake akaleta sadaka kwenye hema, kwenye madhabahu. Mungu anasema nitakutana nao hapo. Wakati gani? Wakati wanatoa sadaka. Mungu hakutani na mtu eti kwa sababu umeingia kwenye hili jengo. Haiko. Unaweza ukakaa hapa ukashangilia ukaimba na mapambio na usione hiyo nguvu ya Mungu kwenye maisha yako hata chembe. Unaipataje? Kwa sababu Mungu haji kwenye kiti yako. Mungu anachofanya anakusubiri saa ya kutoa sadaka. Anasema hapo ndipo nitakapokutana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo sehemu pekee Mungu amechagua kukutana na watu wake ni kwenye chombo cha sadaka. Hujapeleka, hujakutana naye. Sasa ndio maana utaelewa ile mifano nilikuwa nawapa asubuhi ibadani na ile nilikuwa nawapa juzi, jana na juzi kwenye semina, kwamba kwa nini kuna nyumba zingine zina utiisho wa kimungu hata kama huoni kama wameokoka. Ni kwa sababu utoaji wao wa sadaka, wakija anasema hapo nitakapokutana nanyi. Wanakutana na Mungu wakati wanatoa sadaka. Wakikutana naye, unarudi kwenye ile Kutoka 25 anaposema nitakaa kati yao. Maana yake nini? Wakikutana wanaondoka naye kurudi naye wapi? Nyumbani. Mungu hakaagi kanisani. Hajawahi kaa, hatakaa, hatakuja akae. Narudia, Mungu hakai kanisani. Hajawahi kaa, hata kuja akaa, hajawahi kaa, hakai, wala hata kuja akae wapi? Kanisani. Tunaenda sawa? Kama unafikiri ukija tu hapa kirahisi rahisi unakutana na Mungu, utamkuta Mungu hapa, haiko hivyo. Kasome Biblia. Haiko hivyo. Hata yeye mwenyewe kwenye Biblia hajasema hivyo. Mimi nakaa hapa kufanya nini? Kwani hujasema sasa mbingu ni ndio kiti chako cha enzi kilipo venye? Na duniani ni mahali pa miguu? Anakaa huko, sio hapa. Ushawahi kujiuliza kwa nini hapa inaitwa hema ya kukutania? Sio ya kukutana sisi kwa sisi, ha? Inaitwa hema ya kukutania kwa sababu Mungu anatoka anakotoka na sisi tunatoka tunakotoka. Tukija hapa tunakuja kukutana. Usiseme twende kwenye hema ya kukutania, hatujakuona leo kwenye hema ya kukutania. Sisi tukutane na wewe, sio kwa maana hiyo. Tunakutana na Mungu. Hatukija hapa hatuji kukutana na mtu. Hapa tunakuja kutana na Mungu. We mfate mchungaji utakutana na mchungaji. Wafate wazee wa kanisa utakutana na wazee wa kanisa. Mfate mhubiri utakutana na mhubiri. Lakini ukija hapo ukijua ninaenda kukutana na Mungu, Mungu huwezi kukutana naye bure. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Anasema hapo watakapokuwa wanatoa sadaka. Unasema mtumishi, unasema kwa Mungu hafanyagi kazi bure. Muulize Musa. Alikuwa saa hiyo anasema hayo maneno, anaambiwa na Mungu na wamema na wewe wazi wazi. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Kaangalia wakati Mungu Wale Miriam dadake na Haruni walipokuwa wanamsema vibaya Musa juu ya mke aliyekuwa ameoa, wakati wameanza kumsemesha vibaya, wakasema ina maana Mungu anamwambiaga tu Musa hata habari ya mke aliyeoa, hatukubaliani na mke aliyeoa. Wakati wamesema hivyo, Musa kusikia hayo mazungumzo, Mungu akayasikia, akakasirika. Mungu alichokifanya, alimwambia Musa, mchukue Miriam, chukua na Haruni, njoo nao kwenye madhabahu. Haruni akabebwa na Musa akabebwa na Miriam akabebwa. Walipofika kwenye madhabahu, Mungu akamwambiaje Musa? Akamwambia, sikiliza, watoe kwa nje kidogo na mazungumzo nao. Alipowatoa kwa nje, wamesogea pembeni, Mungu akamchukua Musa akamweka hapa, na hawa wengine akaja akawaweka hapa. Afu akaanza kuwasemesha na Musa anasikia. Akamwambia, nyinyi sikilizeni, atakapokuwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye huyo. Tunaenda sawa? Alafu Mungu akamwambia, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Huyu sio tu ninasema naye, huyu mpaka umbo langu analijua. Mpaka umbo langu anafanyaje? Analijua. Maana yake ni nimejifunua kwake kwa ukubwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama swala tu la kukutana na Mungu, Musa alikuwa anakutana naye kila siku Mungu atakapotaka. Lakini inapofika swala la wana wa Israeli kukutana na Mungu, Mungu anamwambia sio kirahisi kiasi hicho, walete sadaka ndio nakutana nao. Hawajaleta sadaka, hiyo biashara haiko. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo nitakapokutana nanyi. Angalia anapoendelea, anasema ili ninene na wewe hapo. Nitakutana nanyi ili ninene na wewe hapo. Angalia, anakutana na wana wa Israeli wote ila hawasemeshi chochote. Tunaenda sawa? Mungu anakutana na wana wa Israeli ila hata waambia chochote. Anasema ili ninene na wewe hapo. Kwani hapa alikuwa anaongea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Eti hapa alikuwa ananena na nani? Na Musa. What is so special? Kuna kitu gani cha ziada ambacho lazima Mungu aje aseme na Musa wakati wana wa Israeli wanatoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kwa mfano. Nipate watu wawili. Watu wawili. Hamna watu ndani. Nataka watu wawili. Kimbia hapa haraka haraka, njoo huku mbele. Yaani nyinyi mliokaa hapa mbele hamtaki hata kunyanyuka. Kaa. Ni Wakristo wa Kigamboni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, njoo. Chukua Biblia yako njoo nayo. Wewe simama hapa. Sawa. Njoo na Biblia yako kama sadaka. Geukia, mgeukie huyu hivi. Wewe unamuona. Tunaenda sawa? Hebu simameni sasa kwa hapa. Kwa hapa. Angalia. Huyu ni Mkristo. Analeta sadaka madhabahuni. Tunaenda sawa? Huyu ni Musa. Tunaenda sawa? Mungu anasema hapo nitakapokutana nanyi. Mimi nimekaa huku. Tuchukue ndio mfano wa Mungu, sawa? Ninakuja kukutana na hawa wote. Wakati huyu anatoa nini? Sadaka. Tunaenda sawa? Huyu atakapokuwa anatoa sadaka, anasema ili ninene na wewe hapo. Wewe ni umoja, sio wingi. Si ni sawa? Maana yake nini? Mungu atasema na huyu wakati huyu anatoa nini? Sadaka. Okay. Mungu anasema nini na huyu wakati huyu anatoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Mungu atakuwa anamwambia kitu gani kipya Musa alichoshindwa kumwambia mlimani? Aje amwambie wakati huyu anatoa nini? Sadaka. Kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo kuwepo. Kwa hiyo hii sadaka ya huyu ndo hazina ya huyu. Tunaenda sawa?
Anapoileta kwa huyu, hii sadaka imebeba moyo wa huyu. Musa hana uwezo wa kuona moyo wa huyu. Mwenye uwezo wa kuona moyo wa huyu ni Mungu aliyekaa huku nyuma. Kwa Mungu anamsemesha nini Musa? Na ni kwa ajili ya nini? Mungu anamsemesha Musa huyu wakati anaitoa hiyo sadaka kwa huyu. Sasa Mungu anaona moyo wa huyu kwenye ile sadaka. Anaona vitu vinavyomtatiza huyu ambavyo Musa havijui, ambavyo huyu hawezi kumwambia Musa. Mungu anaanza kunena na Musa. Ananena kitu gani? Anamwambia hiyo sadaka uliyopokea ya huyu, huyu ana shida ya ada, huyu ana shida ya ugonjwa huu, huyu ana shida ya hiki, huyu ana shida ya hiki, muombee sawa sawa na shida aliyo nayo. Unanielewa vizuri? Hapo Mungu hasemi naye Musa ajenda za mambo ya yeye na Musa. Mungu atasema na Musa habari ya hawa walioleta sadaka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu anaposema hapo nitakapokutana nanyi, kinachofuata hili ni nene na wewe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hao wanaoleta hiyo sadaka. Kwa hiyo usije ukashangaa Musa anapoanza kukwambia ninaona nyumbani kwako kuna changamoto, ninaona watoto wako wana shida, ninaona hiki, ninaona hiki. Amejuaje? Kwenye sadaka yako kuna moyo wako. Uliopeleka ule moyo wako kwenye madhabahu, Mungu anapouona ule moyo anampa mzigo huyo aliyeipokea hiyo sadaka. Muombee huyu mtu ana changamoto, muombee hiki ana changamoto, muombee na hiki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema naye. Yako mambo mengine huwezi kunyanyua kinywa chako ukaomba, unatamani yaishie ndani kwa ndani. Unaposimama na kutoa sadaka, Mungu anaenda kwenye moyo wako kushughulikia hiyo vitu. Atawanyanyua watu waliopokea hiyo sadaka waanze kuomba kwa ajili yako, waje wakunyanyue ulipokwama, wakusaidie utoke pale ambapo umeshindwa toka. Mkaketi. Umenielewa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema hili ni nene na wewe hapo. Hamuelezi tena habari ya mnavukaje. Mungu anaanza kumwambia vitu. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo ukiona mchungaji wako hasikii vizuri sauti ya Mungu, shida haiko kwa mchungaji, shida iko kwa wewe usiyekuja na sadaka kanisani. Kwa sababu formula inasema hapo watakapokuwa wanatoa sadaka, Musa, nitaongea na wewe kuhusu matatizo ya hao watu. Wewe hujawahi kuona kuna mhubiri anaweza akaja kahubiri hapa afu kasema jamani, ni kama amesimuliwa mambo yangu, ni kama amefunuliwa mambo yangu. Kitu gani kinamfunua? Ile sadaka. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wakati tuko Makambako tukiwa tuna semina, kuna siku tulitoa sadaka na niliwafundisha hichi kitu, nikamwambia sikiliza, ukitoa sadaka kuna vitu Mungu ataviweka wazi kwako. Ataniambia mimi, huniletei mimi sadaka wakati huo, unampelekea Mungu. Lakini kwa sababu mimi ndo kuhani niliyoko zamu saa hii, kuna vitu Mungu atasema na wewe. Kuna siku wakati tunaendelea na maombi, Mungu akanipa neno la maarifa. Nikamwambia kuna mama mmoja, kuna mtu mmoja nyumbani kwake, sebuleni kwake kuko hivi na hivi na hivi. Mungu anasema nikuombee. Likaja kundi la watu kama 20 30 hivi. Nikamwambia jamani, anayetakiwa hapa ni huyu mmoja, lakini haina shida, njooni wote. Wakaja. Walipofika nikamwambia sasa sikilizeni, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu anamtaka mmoja kati yenu. Ndamjuaje? Naenda hatua ya pili. Mungu akaniambia kitu kingine. Nikamwambia ukiingia sebuleni kwako kuko hivi na hivi na hivi na hivi, kuna korido imekaa hivi na hivi na hivi na hivi. Wakapungua wakabaki 7. Nikamwambia konyi wote 7 korido yenu iko hivyo? Wakaniambia eh. Nikamwambia haina shida. Nikamwambia okay, ukitoka pale sebuleni kwenye hiyo korido, upande huu kuna vyumba kadhaa na upande huu kuna vyumba kadhaa. Chumba cha mwisho ndo master yako iko upande fulani, ambaye ndo nyumba yake iko hivyo, abaki. Wakabaki watatu. Nikasema okay, sawa. Nikasema okay, ngoja niingie basi chumbani kwako kukoje. Sijui kama iko kwenye hizi clip ambazo tunashuti au ndugu wakati wanashuti. Ibadani sio tumekaa ofisini, ni kwenye semina kama hivi. Nikamwambia nakuja chumbani kwako kukoje. Nikamwambia kati yenu watatu namtaka ambaye ukiingia chumbani kwake choo chake kiko upande wa kulia. Wakabaki wawili. Nikamwambia sasa katika nyie nampateje huyo mmoja wangu? Nikasema iko hivi, namtaka mtu ambaye ukiingia chooni malumalu alizobandika ukutani chooni zina ua la aina fulani, alafu ukitoka chooni kuna chumbani kwako kitanda kimegeukia upande fulani, upande huu una kabati, juu ya kabati kuna begi, juu ya begi kuna sweta. Huyo ndo anayemtaka. Akabaki yule mama mmoja peke yake, akasema hapo ni nyumbani kwangu mimi. Juu ya kabati kuna sweta, kuna begi, kuna sweta na kabati langu la aina hii. Nikamwambia wewe ndo Mungu anakutaka. Tukafanya naye maombi tukamaliza. Asubuhi akamtafuta yule kiongozi wa pale, akamwambia naomba umlete mtumishi nyumbani. Nikaenda, akaniambia nilikuwa nataka uje ili uone ulichokuwa unasema, usije ukafikiri nilikuwa nasema ili nikufariji. Sasa yale maua ulisema yako nje, haya hapa. Ulisema sebuleni pako hivi, hii hapa. Ulisema chumbani kuko hivi, hapa. Na begi sijahamisha. Akaniingiza chumbani kwake. Akaniambia kwa heshima yako ya utumishi njoo chumbani, kwa sababu ulishaingia chumbani kwangu, sasa mimi naficha nini? Kabati hili hapa, begi hilo hapo, sweta lile pale. Nikamwambia sawa. Akasema jana sikukuelewa vizuri, naomba unisaidie kujua zaidi Mungu anataka nini kwangu. Nikamwambia sadaka yako imekufunua kwangu kwa habari ya mume wako. Mna changamoto ya mtoto. Mume wako ana mtoto ambaye sio wa kumzaa wewe. Yule mtoto ampata ujauzito, mume wako kamfukuza, yule mtoto yuko Morogoro. Mungu anamtaka yule mtoto arudi hapa. Asipofanya hivyo, mume wako anapoteza kazi. Kumwambia mume wako amrudishe huyo mtoto. Mimi sijui chochote, msimulia akasema ni kweli. Mtoto wa kwanza wa mume wangu kapata ujauzito akiwa shuleni. Mume wangu hataki hata kumsikia. Na ukitaka ugombane naye, zungumza habari ya huyo mtoto. Nikamwambia Mungu anamtaka yule mtoto arudi hapa. Kwa hiyo mwambie mume wako tena, usihangaike, mwambie tu mtumishi amesema unafukuzwa kazi. Akajua masiala. Kamwambia mume wake, mume wake akaweka jeuri. Kwa baada ya siku mbili mume wake akapewa barua ya kusimamishwa kazi. Akaambiwa kuna jambo tunakuchunguza. Kaa kwanza nje ya ofisi. Akamwambia mke wake, akamwambia mtumishi alikwambia unafukuzwa kazi, mrudishe yule mtoto. Wakatuma nauli haraka, dogo akarudi. Aliponiambia nikamwambia ombeni na toba kabisa. Wakaomba na toba. Alipofika yule mtoto nyumbani, nikamwambia msimuulize chochote, mpokeeni. Wakampokea. Wakamwambia tumekusamehe kila kitu. Nikamwambia na nyinyi kama wazazi muombe msamaha. Wakamwomba msamaha. Akapigiwa simu ule usiku, ule mzee anafanya kazi Mtwara, akapigiwa simu kutoka ofisini kwake, tumegundua lile jambo sio la kweli, rudi ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaniuliza, kwani mtumishi kuna shida gani? Nikamwambia huyo mtoto wake wa mume wako ni wa kwako? Akasema hapana. Si umemkuta na mume wako? Alizaa lini? Si alizaa nje ya ndoa? Anachoshangaa kwa mtoto wake ni nini? Sikafanya kosa alilofanya babake kabla hajaoa. Shida sio ya mtoto, shida ni ya babake. Tunaona sawa? Haja yangu ni nini? Unapotoa sadaka, Mungu anamsemesha yule mtu ambaye amefanyika kama kuhani kupokea nini? Hiyo sadaka. Mungu atamwambia mahitaji yako hata ambayo hujayasema. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini nilikuwa nakwambia mimi mke wangu hana siri. Kwa sababu mimi ninapomtolea sadaka, ile sadaka utaniona mimi ndo naye mabahasha hapa ninatoa, lakini Kwangu nachukulia kama ni yeye ndo ametoa sadaka. Akitoa mimi naona mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Siku moja kuna mama mmoja. Hii michezo ya kubahatisha hii. Nilikuwa ofisini kama hivi wakati wa semina akanifuata, nilikuwa naombea wafanyabiashara. Nikamwambia wafanyabiashara, tutakutana kesho asubuhi. Nitakuwa nakufundisha kumuunganisha Mungu wako na biashara. Kila mtu na biashara anayofanya. Yule mama afanye biashara, akaja akanifuata. Akaniuliza swali la kwanza, mtumishi, wakati huo biko imepamba moto. Alikuwa na kama finga. Akaniambia, mtumishi, kucheza biko ni dhambi? Nikajua huyu anacheza biko. Anakuja kuniingiza kwenye mtego tuone uhalali. Nikamwambia ni dhambi ndio, kwa sababu Biblia imesema wala asiwepo mtu wa kubashiri. Ni kama kubeti. Nikamwambia ni dhambi, Biblia imekataza. Akasema kazi. Nikamwambia kwa nini unacheza biko? Sasa mwanangu, kila siku mimi nacheza biko. Niombe basi nishinde. Nikamwambia mama, wewe vipi? Nikacheka afu nikamwambia ukishinda usinisahau basi fungu la 10. Ili tukuombe kwa Mungu akusamehe. Haleluya. Hiyo Jumapili ilipofika tumemaliza semina tukaondoka. Jumapili iliyofuata Biko wanapotangaza mshindi, wakamtangaza yule mama kutoka Mafinga, milioni 10. Ye kwenye akili zake na mawazo yake, mtumishi, Mungu amejibu maombi yako. Walipokata watu wa Biko kumpigia saa 4 usiku, kanipigia simu. Na tulikuwa tumekaa na mke wangu sebuleni, nikamwambia huyu mama nimemwombea juzi, alikuja kuniuliza hiyo anamtamka huyu mama. Nikamwonyesha dari, nikamwambia nilimwandika kwenye dari yangu huyo hapa. Simu ilipoanza kuita nikamwambia yule mama anapiga. Akaniambia mtumishi, Mungu akubariki sana, nategemea kufunga safari kesho asubuhi kuondoka kwenda Dar. Sitakusahau mtumishi, ile fungu ya 10. Nikamwambia Bwana akupeleke salama na akurudishe salama. Si unajua fungu la 10 la milioni 10 ni shilingi ngapi? Hey. Nasubiri hiyo message imethibitishwa kila muda. Milioni 1 akatuingizia. Haleluya. Mengine sijui nini na nini, wewe achana nayo. Tulikula fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Yule mama ni rafiki yangu sana, yuko Mafinga, ni rafiki yangu sana. Moja ya kitu ambacho Mungu alitusaidia kutukutanisha na yule mama, alianza kufanya biashara ya mbao, inaenda vizuri sana. Kila tunapoenda kwenye huduma ambazo huwaga tunaandaaga wenyewe kwa gharama zetu, lazima atoe hela. Ukimwambia tu, yuko kwenye zile groups zetu za mafundisho. Ukimwambia tu jamani, kwa mfano sasa hivi mwaka huu bado ratiba haijatoka. Ikitoka tu ratiba, tukipiga budget tukisema okay, tunahitaji labda milioni 5 za kwenda kufanya huduma mahali fulani. Watu wanapoanza kuchangia fedha, ukimtumia tu message, mtumishi, siwezi kuacha kutotoa sadaka, naelewa maana yake. Anza akatuma milioni, akatuma 500,000, akatuma laki ngapi? Nini? Watu wengine wanafanyaje? Wanapona. Haleluya. Point yangu, Mungu atasema na kuhani wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 43 anachosema. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo. Wapi? Wakati wanatoa nini? Sadaka. Angalia anachoongezea. Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Kitu gani kinaifanya hema inakuwa takatifu? Si kwa sababu kuna watu waliomba, ila kwa sababu ya zile sadaka watu walizotoa. Sikiliza, anasema na hiyo hema itafanywa takatifu na nini? Na utukufu wangu. Unataka kuona utukufu wa Mungu kanisani? Sio kufunga na kuomba.
Sadaka. Ndio Mungu anachomwambia Musa. Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Kwa hiyo tunapoleta sadaka kwenye madhabahu, ndio tunaongeza utakatifu wa hema. Tunaongeza kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye eneo. Ndio maana nyumba ya anayetoa sadaka imefunikwa na utukufu wa Mungu. Hauingii ovyo ovyo, hauendi ovyo ovyo, hauendi bila utaratibu. Nini? Ina utukufu wa Mungu. Nenda kwenye biashara ya anayetoa sadaka, imefunikwa na utukufu wa Mungu. Wateja wataenda mara zote, hawatakauka. Kwa nini? Kila wakienda kwenye hiyo kununua vitu hapo, wanapata amani ndani ya mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Ngoja nikupe mfano unaofahamu kama wewe ni mtembezi. Hapa Kigamboni kuna maduka, si ndio? Yanauza vitu mbalimbali, yanauza sembe, yanauza mchele, yanauza vitu vingine, si ndio? Lakini mama atafunga safari mpaka Miomboni akanunue mchele, kuna duka liko pale Miomboni. Unanielewa vizuri? Pale duka haliko moja, pana maduka nafikiri mawili matatu, si ndio mama eh? Mama wote wamepanga kwenye foleni kwenye duka hii. Wale wengine hawana wateja, hawaondoki kwenye ile duka nyingine, hapo hapo. Hata kama ni mtu wa 10 amekaa hapo hapo pale, hapana mtu haendi kununua chochote. Si mnalijua hilo duka? Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mke wangu kaniambia nataka kwenda kununua mchele. Nikamwambia haina shida, nenda mashineni pale. Kuna ndugu mmoja yuko pale tunafahamiana naye, ni Mkristo pale Mlandege. Nikamwambia kuna duka liko pale Miomboni. Nikamwambia acha ujinga wewe, na wewe nafsi yako imekamatwa hapo. Nikamwambia kombolewa nafsi, kwamba na wewe umekamatwa nafsi yako. Wewe ni msukule wa yule bwana sasa. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anashuka kwenye hema, anaifunika hema yote, inakuwa fresh. Huwezi kusema kanisani hakuna upako. Ukiona kanisani hakuna upako, ni wewe ndio hujatoa sadaka. Toa sadaka utauona upako. Wewe unayesema hauna upako, wewe waangalie watu wasiotoa sadaka alafu wanatafuta upako mahali ambapo hujapeleka sadaka. Wasipouona wanaacha kanisa limejengwa vizuri, lina majengo mazuri, wanaenda kusali kwenye mabanzi, wanafikiri wataupata upako huko. Hata ukienda huko kama haujatoa sadaka huwezi ukaona huo upako. Na ndio maana nafuatilia watumishi wote wanaofungua makanisa, ukiondoa makanisa ya kwetu haya, cha kwanza watakacho kusisitizia ni utoaji wako wa sadaka. Wako tayari wewe hata ulale na njaa ila utoe sadaka, kwa sababu wanaelewa wewe ukitoa sadaka ile hema yake itafanywa takatifu. Ikifanywa takatifu, utukufu wa Mungu utashuka. Utukufu wa Mungu ukishuka, watu wengine wataona ile nguvu inayotoka kwenye ile hema. Wakiona ile nguvu inayotoka kwenye ile hema, watahama kwenye makanisa yao, watakuja pale. Wakifika pale wanapokelewa kwa kutoa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Ngoja nitoe mfano wa mtu ambaye mnamfahamu sana. Anaitwa Mwamposa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unachukuliaje, imani yako inakutuma nini kuhusu yeye, tuachane nayo, sio kazi yangu. Ila nataka nikuonyeshe kitu. Ushawahi kuona ile idadi ya watu wanakuwa nao pale kanisani? Bwana asifiwe. Ushawahi kuona wale watu wanavyokuwa wengi? Ushawahi kuona ule uponyaji watu wanatangaza pale, nimepona hiki, nimepona hiki, nimepona hiki, nimepona hiki? Sio unasikia? Ushawahi kupiga hesabu kiwango cha sadaka anachokusanya? Unaweza ukafikiri ule upako wake labda unatokana kwamba anaomba sana. Ni sadaka zile watu wanapeleka. Kwa Mungu yupi mimi sijui, ila formula ni ile ile. Inasema hivi, toa kwa shetani, ile hema itafunikwa na utukufu wa huyo shetani. Toa kwa Mungu, hiyo hema itafunikwa na utukufu wa Mungu aliye hai. Kokote utakakotoa. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa njoo kanisani leo kwa mchungaji Kionza, anaanza kuambia kukuhubiria mahubiri. Msiende huko, iko hivi na hivi, mnaokota maroho, kuna kile na kile na kile. Lakini na yeye angekomaa kutufundisha hapa habari ya sadaka. Ni kweli kama wana Kristo 500 wanaweza kapungua mpaka wakabaki 50 kwa sababu amekomaa na sadaka, lakini wale 50 wakimuelewa, wale 450 watarudi. Mimi nakueleza shida ya wachungaji wanaogopa kukufundisha kuhusu sadaka. Utafikiri wewe utaanza kusema watasema huyu bwana anakomaa sana na mambo ya hela. Tunaenda sawa? Na ndio maana mara nyingine mchungaji akifuta kufundisha somo la sadaka, anatafuta mtumishi mwingine. Hasemi yeye. Nilikuwa naambia juzi ofisini, nikamwambia usitafute mtumishi mwingine. Kwa sababu ukinileta mimi nikufundishie watu wako kuhusu sadaka, formula ni ile ile. Tunaenda sawa? Watanielewa. Wakinielewa, inawezekana siku hiyo wakabadilisha msimamo wa kutoa, wakatoa. Mimi ndo kuhani wa zamu wakati huo. Kwa hiyo huyo Mungu atasema na nani? Na mimi. Nikiwatabiria watu wako, wataanza kuja nyumbani kwangu. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kuja wapi? Nyumbani kwangu. Mtumishi nakupata wapi? Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na rafiki yangu mmoja ni mmoja wa wasaidizi wa karibu sana wa Mwamposa. Kwa siku ibada moja anakusanya milioni 200, 300. Ibada hii, na yule bwana ana ibada mbili. Wewe unasema benki Jumapili hawafanyi kazi. Huna hela. Nani kakwambia benki Jumapili hawafanyi kazi? Nenda Kahama. Benki Jumapili ziko wazi. Ule mji una hela. Unaelewa vizuri? Ukiwauliza kwambia kuna watu wanakuja kuweka hela Jumapili na kuna watu wanakuja kutoa hela Jumapili. Nimeenda kule mpaka nikawa nashangaa, nikasema aka kamji mbona kanaonekana kako kahovyo, lakini Jumapili benki zinafanya kazi. Benki zote unazozijua wewe ziko Tanzania, Kahama zipo. Kila benki wanatawi pale. Kaangalia vibanda vya M-Pesa. Unaweza kukuta mtu amefungua frame zake hapa ziko 20, zote zina M-Pesa. Na hakuna mtu anagombana na mwenzake kwa sababu kila mtu anapata wateja. Nikakutana na mmoja akaniambia, "Nyinyi Iringa si mna matajiri?" Sasa Iringa tajiri nani? Nakwambia, sasa kama hakuna tajiri. Sababu kule kila mtu anazo. Huku ukitaka kusema wenye nazo, unajua wachache, unaanza kuhesabu akina Asa, sijui akina kule kila watu wote wanazo. Haleluya. Unasema haya ma V8 haya unajua ni magari ya serikali. Nani kakwambia? Nenda kama V8 ni gari mtu anaenda nayo mgodini. Tunaenda sawa? Ni wao kwambia tusema sasa okay, sasa benki wanakataza kuongea na simu. Nani kakwambia? Uwe na hela. Kisha kupiga hesabu yule Salim Asas ameingia benki anaongea na simu. Anaenda kumwambia usiongee na simu nani? Pale benki kipo chumba cha kuongelea na simu, kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Tunaenda sawa? Yaani pale benki hata mkiwa tu mnaongea mnapiga kelele, wanakuja mlinzi anakuja kuwafukuza, si ndio? Lakini mle ndani kuna chumba cha kupigia story kipo. Wakija wenye hela wanaenda wanakaa kule. Tunaenda sawa? Na wanaweza wakaongea na simu. Na ndio maana ukienda benki kuna dirisha utakuta limeandikwa bulk. Wewe kuna hilo dirisha maana Kule huendi na 500,000 yako best. Kule mtu anaenda ana hela ziko kwenye kisalfeti. Wakifika kule wamekaa watu wanne watano, wametengewa mtu wao wa kuwahudumia. Kule simu zinaita, wanapokea, wanaongea, wanafanya chochote. Kwa hiyo benki hawakatazi kuongea na simu, uwe na hela. Sasa benki inafungwa saa 11, saa 10:30. Nani kakwambia? Benki haifungwi saa 10:30. Nakueleza ukweli. Mimi juzi Jumatatu tulikuwa tunafanya kazi fulani hivi ya kuuza mahindi ya serikali huko. Tumeuza tulikuwa na kama milioni 15. Wakati mimi nakuja hapa ile saa 10:30, mtu ndo anaenda kupeleka hela benki na benki imeshafungwa. Lakini alipofika pale wala walinzi walimfungulia milango, sio kwa sababu anamfahamu, kapaki tu pale, wajua huyu aga anakuja kudeposit hela kiasi gani. Wakafungua milango, ikaonekana kuna short ya 40,000 katika hela zilizoandikwa kwenye ile control number. Ikabidi aziongezee zile hela. Meneja akamwambia haina shida, tutakusubiria. Nenda huko nje, tafuta kibanda cha M-Pesa, toa hela, leta. Wewe ukienda utafungiwa, utaingia. Tunaenda sawa? Nini? Na ile hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Unanielewa vizuri? Angalia kitu kingine anachokisema hapa. Mstari wa 44. Anasema nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia. Nisikilize, itakusaidia. Nisikilize vizuri sana. Kuna kitu wa Kristo tunafanya nacho mzaa sana, kinaitwa madhabahu. Madhabahu sio kitu cha kufanyia mzaa. Hii madhabahu unaiona hii sio ya kufanyia nini? Mzaa. Tunaenda sawa? Ukiona mmeletewa kiongozi ambaye kwa mujibu wa maelezo yenu mnaona hayuko vizuri, kazi ya kwanza sio kwenda kumwambia askofu amtoe, sio kwenda kuanza kumwombea atoke. Ongeza kiwango cha kutoa sadaka. Mungu anasema hiyo hema nitaitakasa pamoja na hiyo madhabahu. Madhabahu ikiwa fresh, huyo kuhani kama hayuko fresh, ni yeye ndo ataenda kwa askofu kuomba uhamisho, sio nyie mnamtoa. Niwape hiyo siri. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Yaani ni yeye akifika hapa ndo mtakaa, kila akiingia kwenye madhabahu, kwa sababu ya utoaji wako wa sadaka, inalazimika madhabahu kuanza kumshepu yule kuhani sawa sawa na kiwango cha utukufu kilichokaa hapo. Unasema hao wazee wa kanisa wamechaguliwa ni wahovyo sana, hawako vizuri, wako hivi, wako vile. Sio shida. Usiende kuanza kuhangaika kuomba sana. Ongeza kiwango cha kutoa sadaka. Wale ni watumishi wanaotumika kwenye madhabahu sawa sawa na makuhani. Kama hawako sawa, wataandika barua wao wenyewe za kuomba kuondoka kwenye uzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajuaga hivi wazee wa kanisa, unajua kuwa hawajuagi na wao kama wana kazi ya kuchunga kondoo kama ulivyo unavyochunga wewe kondoo. Saa nyingine wanafikiriaga kazi hizi ni za mchungaji. Unawasemelea wapi? Leta sadaka kwenye madhabahu. Anasema hiyo hema nitaitakasa na hiyo nini? Madhabahu. Alafu angalia kinachofuatia. Anasema hivi, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Maana yake nini? Mungu atakuja sasa kwa mchungaji. Mungu ataenda kwa Haruni. Mungu ataenda kwa wainjilisti. Mungu ataenda kwa wazee wa kanisa. Mungu anaenda kwa viongozi. Anaenda Wote anawatakasa. Asiyetaka kutakasika Mungu anamtema, madhabahu itamtema, itamtoa. Unachotakiwa kufanya, leta sadaka kwenye madhabahu. Unapoleta sadaka kwenye madhabahu, kazi ya kushughulika na walio kwenye hiyo madhabahu sio ya kwako, ni ya ile sadaka uliyopeleka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa sema tu kila siku, unajua mimi mume wangu anasumbua, watoto wangu wako hivi. Ukipiga ukiomba, ukimaliza hamna unachotoa sadaka. Sikiliza, jifunze kutoa sadaka za mume wako, za watoto wako. Mungu anasema hiyo hema nitaitakasa kwa utukufu wangu, na huyo Haruni nitamtakasa na yeye atatakasika, na watoto wake nitawatakasa, watatakasika. Geuza nyumbani kwako kama madhabahu ndogo. Unapoweka sadaka unasema Mungu, hii nyumbani kwangu ni madhabahu ndogo, nitakuwa naachilia hapa sadaka, lakini mwisho wa siku ikifika nazibeba zile sadaka, nakuja kuziconnect na hii madhabahu iliyoko hapa. Mungu akishuka kwenye hii madhabahu, anapoifuata hiyo sadaka yako, anaona ilitokea kwenye madhabahu ya nyumbani kwako, anakuja nyumbani kwako, anaangalia watoto wako wamekaa hawana PO box wala anwani, anawabandika kibao cha anwani za makazi, wanakuwa wanatambulika, wanafahamika. Anamkuta mme wako hana mbele hana nyuma, anampiga breki pap, anatulia, anaambia kuanzia leo ulioa mwanamke ambaye ni mtumishi wangu, utaishi kwa adabu na heshima na kwa utaratibu. Unashangaa ghafla alikuwa anarudi saa 6 usiku nyumbani, anaanza anarudi saa 12, anarudi saa 1, anarudi saa 10, anakaa anatulia. Nini? Ni ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu unaipata wapi? Ni pale unaposema okay, Mungu, nimekuja kukutolea sadaka. Na anasema mstari wa 45, na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Mahali popote unapeleka sadaka, yule Mungu anapokea sadaka anakuwa Mungu wako. Ndio maana nilikwambia juzi, umetoka zako huko ulikotoka, umepita mitaa ya posta pale, umeona mtu anaomba, mimi ni mlemavu wa macho, saidie siku karudi, mimi ni 1 2 3, ukachukua hela yako ukampa. Yule ni omba omba amekaa pale, ile umempa ni sadaka yako. Mungu wake anakuwa Mungu wako. Kabla hujampa ulikuwa unajua Mungu wake ni yupi? Anakuwa Mungu wako. Unanielewa vizuri? Anakuwa Mungu wako. Kuna mchungaji mmoja siku moja alikuwa anatusimulia, kuna yule omba omba mmoja anakaa kwenye ile zebra ya mashine tatu pale juu, unavyoanza kushuka vile vingazi. Anasema siku akaenda serious kabisa, kafika pale kamkomalia, nikaenee vizuri huyo omba omba, kuna kitu nahisi kiko sawa. Ghafla omba omba akanyanyuka akaanza kuondoka. Wewe ukikaa hivi ukimwona sasa omba omba huyu, nikwambia juzi kama ana shida, sina kituo cha Huruma Center hapa. Yes, ni yatima. Aje hapo akae na wenzie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, lazima Mungu akufundishe unapeleka wapi sadaka yako. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, unapoingia Misri usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo. Sadaka hatupeleki kila mahali, sadaka hatumpi kila mtu. Tunaenda sawa? Niwaambie wamama, ndio maana wamama wengi na wadada wengi sana wanalala na watumishi mwishoni kwa sababu ya zile sadaka wanapelekaga. Unapopeleka sadaka kwa huyo mtumishi unajiunganisha na huyo mtumishi. Tunaenda sawa? Kabla hujampa sadaka yako umejihakikishia na roho ipi? Kwa sababu Mungu alimwambia Musa, nitatoa kilichoko juu yako nitaweka juu yao. Mungu atahamisha roho yake ya uzinzi anakuwekea wewe. Baada ya kitambo kidogo, shetani alinipitia. Alikupitia mwende wapi? Kimekuponza sadaka ulizokuwa unapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha sadaka mahali fulani hapa Iringa. Alafu nilipomaliza mchungaji mmoja akanifuata akaniambia, Sio wa Kiluteri, ni mchungaji tu wa makanisa mengine. Nilikuwa nafundisha redioni. Aliposikia akanitafuta akaniambia, mtumishi, kuna kitu nimeelewa. Kwa nini na sisi tulipewa sadaka? Nikamuuliza mlipewa wapi? Akaniambia tulipewa sadaka kwenye mkutano. Nikakumbuka kwamba okay, ni kweli walipewa kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya mwisho wakati Mwamposa amekuja Iringa, aliita wachungaji wote pale juu, si ndio? Walikuwa pale uwanjani, si ndio? Walivyoenda pale juu akawatambulisha. Sisemi kwa maana mbaya, mimi sina tatizo na Mwamposa kabisa, niwaambieni ukweli. Sawa eh? Wewe una tatizo naye wewe, mimi sina tatizo. Kwangu mimi yule ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Biblia imenifundisha kuniambia kwamba kama hayuko kinyume chetu, yuko upande wetu. Sawa eh? Alafu kazi ya kujua namtumikia Mungu au shetani sio ya kwangu, ni yeye mwenye kazi yake. Tunaenda sawa? Sasa walipopita wale watumishi pale mbele, akawasemea vizuri tu, wala hata kusema vibaya. Sasa jamani, hao Wakristo hapa wengi wameokoka, mimi sina kanisa Iringa, sina mpango wa kufungua kanisa. Wewe uliokoka jichagulie hapa mtumishi yote unayetaka kasali kwake. Bwana asifiwe. Wale watumishi kila walipokuwa wanashuka pale chini walikuwa wanapewa bahasha na 50,000 ndani. Alikuwa anatoa sadaka. Tunaenda sawa? Akija kesho kutwa lazima wale watumishi watampa mkono wa shirika. Sikilizeni wapendwa, sadaka ina nguvu. Nakueleza kitu cha kweli. Okay, ngoja niulize swali. Mnakumbuka wale watumishi wa Reinhard Bonnke waliokuja kufanya mkutano Iringa? Yale matangazo mkutangaziwa hapa kanisani? Hamkuhamasishwa na wachungaji mwendeni kwenye ule mkutano? Wachungaji wenu walikuwa washiriki vile vikao? Ni Waluteri. Kwa nini ye watumishi wengine hawawashawishi mwende, ule waliwashawishi mwende? Bwana asifiwe. Okay. Wa Pentekosti na tusiokuwa wa Pentekosti tunaweza tukaandaa mkutano pamoja? Kwa lugha ya kawaida tunaweza kuandaa mkutano pamoja. Mwenyekiti wa maandalizi ya ile mikutano alikuwa ni nani? Askofu Mkani. Si ndio? Si mnakumbuka mliokuwa mnashiriki vikao? Msaidizi wake Askofu Anglican. Si ndio? Kitu gani kimeweka pamoja? Hela. Wale watu wakati ule mimi nilikuwa na kikao wiki nzima pale Neema Craft. Walikuwa na ala Neema Craft. Ile timu yote ya maandalizi. Waliweka bajeti. Sijui kama mzee ile bajeti ilikukosa kosa. Kila watu wanapokaa kwenye vikao walikuwa wanapewa posho. Nasema uongo? Si mlikula? Unanielewa vizuri? Nikawauliza wale mabwana bajeti walioandaa ya mkutano. Matangazo peke yake walitenga. Bwana Yesu asifiwe. Usikwazike kwa sababu ukikwazika hutaenda mbinguni. Ndio shida iliyo. Mimi nitaenda ila wewe hutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja. Nguvu ya nini? Ya sadaka. Alikuwa ananiambia yule ndugu, anasema pale Mwamposa anapofanyia ibada yake siku ya Jumapili, benki wanaenda kufungua kwa ajili yake, kwamba akimaliza ibada ile ya kwanza zile fedha zote anazipeleka benki. Kwa benki wanafungua matawi mengine, watafungua asubuhi, wanafunga saa 6, ile la kwake linafunguliwa saa 6, litafungwa saa 12. Wapokee sadaka za Mwamposa anazopeleka. Siku ya Jumatatu anapeleka benki sadaka za Jumatatu. Zile sadaka za Jumatatu akipeleka kwenye kale katawi kake pale, kaka jirani kamwenge kale, au linafungwa kwa muda.
Kwa sababu wale wahudumu wote wanaopokea fedha lazima wagawane zile hela. Si unajua aina za sadaka unazoleta kanisani? Vi 500 500, vi 200 200 ndio zinakutanika kule. Kwa hiyo lazima wagawane wote. Sasa unaweza kupiga hesabu kama ziko milioni 400 500, 200 200, watahesabu mpaka saa ngapi? Kwa lazima wateja wengine mzuiliwe mwende sehemu nyingine. Nguvu ya nini? Ya sadaka. Sasa unisikilize. Mchungaji yoyote anayepokea sana sadaka anakuwa ana nguvu mpaka kwenye jamii. Sio anayetoa, anayepokea sana sadaka. Ile sadaka inampa nguvu mpaka kwenye nini? Kwenye jamii ambayo wewe unampa. Unataka mchungaji wako awe ana nguvu kwenye ile eneo, ongeza kiwango cha kutoa sadaka. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Kwa sababu ile sadaka itampa nini? Nguvu ya kutawala. Bwana asifiwe. Na ndio maana mara kadhaa naambiaga hata watu saa nyingine, muangalie Mungu anachokifanya. Mungu huwa hakopeshi na wala hakwepeshi. Niliwapa siku moja tu mfano nikamwambia, angalia sisi leo Iringa, mmoja wa watumishi wa Mungu wakubwa walioko hapa ambao ni maaskofu wachungaji ni Askofu Mkane, si ndio? Si ndio? Si mnamfahamu? Anatembelea gari aina gani? Eti mchungaji Kionza, yule jamaa yako anatembelea gari aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule jamaa anatembea Land, si Land Cruiser zile nafikiri hizi makubwa makubwa haya. Anatembelea VX, si ndio? Si ndio? Milioni gari gani? Alikuwa na V8, kanunua Discovery. Hizi Range Rover. Hizi unazisikia watu wanasema Range, si ndio anatembelea saizi. Sawa eh? Ile V8 ameimiliki muda mrefu sana. Sio ya juzi wala ya jana, si ndio? Okay, turudi hapa kwenye swali langu. Askofu Mkane ana makanisa mangapi hapa mjini? Analo moja, si ndio? Lile la pale mla ndege tu. Si ndio? Okay. Alikuwa anatembelea nini? V8. Bei ya V8 ni shilingi ngapi? Milioni 200 na ngapi? 300 kama kasoro hivi ile V8 yake. Si ndio? Okay. Sisi Gavile anatembelea gari gani? Prado TX. Ile Prado ya Gavile inauzwa milioni 160. Ana sharika ngapi Gavile hapa mjini? Ana sharika 310. Anatembelea Prado. Anazidiwa na mtu mmoja na kanisa hili. Alafu nategemea Gavile awe na sauti hapa mjini kuliko Mkane. Inaanzia wapi? Kuna watu ukienda kutaja jina la Gavile hawalijui, lakini ukitaja jina la Askofu Mkane wanalijua. Unaelewa vizuri? Si mbona huyu Mkristo ni Mkristo wetu anajua mpaka sasa hivi jamaa amenunua gari gani? Na ile Prado hatujanunua sisi, kwa taarifa yako nikwambie. Si ndio mchungaji? Ile Prado sisi pale hela tuliotoa nafikiri ni milioni 16 tu. Nilikuwepo wakati inawekwa wakfu pale kanisa kuu. Katibu mkuu alisema sisi diocese tumetoa milioni 16, zingine zote wametoa wahisani, wafadhili. Anasharika 300 huyu mtu. Shida iko wapi? Hatutoi sadaka. Hiyo nguvu ya kuwa nayo hapa mjini anaitoa wapi? Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Sadaka inampa kiongozi wetu nguvu ya kujidai. Tunaenda sawa? Na wasingekuwa wahisani wametoa hela, angeendelea kutembelea ile Land Cruiser hard top mpaka. Unanielewa kitu nasema? Nachokitamani ukione ni umuhimu wa wewe sio tu kupokea vile vitu Mungu anavyokupa kwa wewe kutoa sadaka, lakini kumfanya kiongozi wako wa ibada akaongeza nguvu ya kusikia kwa Mungu, akaongeza nguvu ya kuwa na sauti kwenye eneo. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano mwingine wa kawaida sana. Angalia watumishi hawa tunawasema wenye majina makubwa wakianza kukemea mapepo, si ndio? Anaambia tu pepo, hey, toka, limeenda, si ndio? Njoo kwa sisi tusiotoa sadaka wala kupokea sadaka. Tutakemea pepo blaza kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tutaahirisha tuje tukutane nalo kesho. Na saa nyingine pepo lianze kutufundisha nini cha kufanya, lianze kutuambia nimekaa kiunoni, wote waombaji mnapeleka mikono kwenye kiuno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umekaa wapi? Saa hizi niko shingoni. Wote mnaenda mnakaa shingoni. Haleluya. Sikiliza, hiyo biashara ili ishe ni iko kwenye sadaka. Na hiyo hema itafunikwa na utukufu wangu, na huyo Haruni nitamtakasa, na hiyo madhabahu nitaitakasa. Utukufu wa Mungu ukiwafunika, pepo hauliulizi umetoka wapi, umetumwa na nani, ili kusaidie nini. Unauliza pepo limetoka wapi? Oye, okay, limekwambia ulikotoka ndio limetoka? Alijatoka. Umetumwa na nani? Okay, nimetumwa na mama yako, ndo kanituma nije nikae hapa. Mama yake mzazi kasema nije nikae. Unafanyaje? Ndio ile mwanzoni zamani tulikuwa tunaingizwa ugomvi sana na walokole, wakiwa na kelele, pepo limemtaja yule mama ni mchawi, pepo limemsema ni mchawi. Una uhakika best? Yani we kweli unaaminishwa na pepo? Alafu ukitoka hapo unasema hivi, sisi tumeokoka kweli, tulikuwa tunasali. Unasikiliza pepo. Unaacha kumsikiliza Mungu, unaanza kusikiliza pepo. Ongeza kiwango chako cha kutoa sadaka. Ongeza kiwango cha watu watoe sadaka na wengine. Utapokea upako maradufu. Ukiwa na upako, mambo yanaenda, vitu vinaenda. Umekutana na kapepo, unakaambia hebu toka hapa, na kenye kanaondoka, kasa nimekutana na moto wa kutisha. Sio hii tunakaa, unakemea pepo mpaka sauti inakauka. Sio maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akikunyanyua kutoka kwenye sadaka, hata mfumo wako wa maisha unabadilika. Tunaenda sawa? Unafanyaje? Unabadilika. Kumbuka kauli yangu, ukiwa huna hela, dhambi ni nyingi.